Hello, hii ndo namna ambayo unaweza kununua kifurushi ndani ya application yetu ya Simulizi Mix. Hatua ya kwanza kabisa ni kuweza kujua vifurushi vilivyopo na bei yake ili uchague kifurushi ambacho utapenda kukinunua. Hivyo ingia katika application yetu. Ukiwa ndani ya application, upande wa juu kulia utaona alama kama picha ya mtu, bofya hapo. Itakupeleka sehemu ambayo utaona nunua kifurushi, lakini pia kuna maelezo haya ambayo nayatoa yameandikwa pale, unaweza ukapitia ukasoma. Lakini ukibofya nunua kifurushi itakupeleka sehemu ambapo utaweza kuona vifurushi vilivyopo pamoja na bei za kila kifurushi. Kuna kifurushi cha siku moja ambacho kwa sasa ni shilingi 1300, kifurushi cha siku tatu ambacho kwa sasa ni shilingi 2200, kifurushi cha wiki ambacho ni 4400 kwa sasa, na kifurushi cha mwezi ambacho ni 8800 kwa sasa. Lakini unashauriwa kuangalia kila kabla hujanunua kifurushi, uweze kuangalia, unaweza kukuta bei imepungua au imeongezeka. Hivyo kila unapotaka kununua hakikisha umefika hapa kuweza kuangalia bei za vifurushi na uweze kuchagua kifurushi unachokitaka. Ukishaamua, kwa mfano mimi naamua kununua kifurushi cha siku tatu cha shilingi 2200. Nitatoka katika application, nitaenda kwenye menu ya M-Pesa, yani nitaenda sehemu ya kupiga ili niweze kuingia kwenye menu ya M-Pesa, ambapo nitapiga nyota 150 nyota 00 leli kwa sababu nimeamua kulipia kwa M-Pesa. Ukitaka kulipia kwa Tigo Pesa utapiga nyota 150 nyota 01 leli. Haya, kwa M-Pesa nitapiga hivyo nyota 150 00 leli, nitapiga. Itaenda kwenye menu ya M-Pesa ambapo utachagua namba 4 lipa kwa M-Pesa. Utachagua namba 4 tena, weka namba ya kampuni. Kwenye namba ya kampuni utaweka 220 220. Kwenye namba ya kampuni weka 220 220. Itakuhitaji namba ya kumbukumbu ya malipo. Namba ya kumbukumbu ya malipo andika herufi PP, yani herufi ndogo PP. Baada ya kuweka namba ya kumbukumbu ya malipo utatakiwa kuweka kiasi. Hakikisha unaweka kiasi kamili kulingana na kifurushi ambacho unataka kununua. Kwa mfano mimi nimeamua kununua kifurushi cha siku tatu. Nimeandika 2200 kama kule nilivyosoma katika kifurushi kwamba cha siku tatu shilingi 2200. Ukizidisha hata senti moja au ukipunguza hata senti moja haitakubali kununua kifurushi hivyo. Hakikisha umeandika kiasi kamili kulingana na kifurushi unachotaka kulipia. Baada ya hapo utaweka namba ya siri ya M-Pesa yako au ya Tigo Pesa yako. Kwa Tigo Pesa mara baada ya kuweka namba ya siri utakuwa umethibitisha, lakini kwa M-Pesa ukishaweka namba ya siri utahitajika kubonyeza moja ili kuthibitisha. Ukishathibitisha utapata message ya kuthibitishwa kutoka M-Pesa. Ukishathibitisha malipo utapata message ya M-Pesa kutoka M-Pesa ambayo itaanza na namba, mchanganyiko wa namba na herufi kubwa, kisha itafuata neno imethibitishwa, shilingi 2200 imetumwa PesaPal Tanzania kwenye account namba PP, tarehe na muda na salio lako la M-Pesa. Unachotakiwa kuchukua kutoka kwenye message hii ni herufi zile za mwanzo zilizochanganyikana na namba, herufi kubwa za mwanzo zilizochanganyikana na namba, yani namba za uthibitisho. Kwa mfano kwenye message yangu herufi za mwanzo kabisa mchanganyiko wa namba na herufi kubwa ni 5J131 P6 LDPR. Utazinakili namba hizo pembeni, aidha ukiwa na karatasi au unaweza ukatafuta namna yoyote ile ambayo unaweza ukazikopi namba hizo ukaweza kwenda kuziandika sehemu ambayo nitakuelekeza kwenda kuziandika ili kuweza kukamilisha zoezi zima la kuweza kununua kifurushi ndani ya application. Ukishazinakili hizo namba, utarudi tena katika application yetu, kisha utabofya tena ile alama ya mtu pale upande wa kulia kwa juu kabisa, utabofya nunua kifurushi. Ukibofya nunua kifurushi itakupeleka kwenye orodha tena ya vifurushi. Ikisha kupeleka kwenye sehemu ya orodha ya vifurushi, utabofya kifurushi ulicholipia. Kwa mfano mimi nimelipia kifurushi cha siku tatu, yani cha shilingi 2200. Nitabofya hapo kwenye kifurushi cha siku tatu 2200. Itaniambia tafadhali subiri ukurasa wa malipo. Baada ya sekunde kadhaa itafungua sehemu ambayo utaweza kuona namna mbalimbali ambazo unaweza ukanunua kifurushi ndani ya application yetu. Unaweza ukanunua kifurushi kwa njia ya PesaPal, lakini pia unaweza ukanunua kwa njia ya Visa, Mastercard na American Express, lakini pia kwa njia ya M-Pesa na Tigo Pesa. Kwa mfano mimi nimelipia kwa njia ya M-Pesa, kwa hiyo nitachagua sehemu ya M-Pesa. Lakini wewe kama unaweza kuwa umelipia kwa kutumia Tigo Pesa, basi utachagua pia sehemu ya Tigo Pesa na utaweza kuona kwamba ukifungua sehemu ya M-Pesa itakupa maelekezo karibu yote ambayo nimekupa kwamba kuweza kulipia, ingia kwenye menu ya M-Pesa, piga nyota 150 nyota 00 leli na maelezo kama namba ya kampuni weka 220 220, namba ya kumbukumbu weka PP, ingiza kiasi 2200 na vitu kama hivyo. Lakini kwa chini kabisa pale utaweza kuona sehemu ambayo sasa unaweza ukaingiza zile namba za uthibitisho ambazo umezichukua kutoka kwenye message ya M-Pesa au Tigo Pesa. Kwa mfano mimi namba zangu nilizozipata ndo hizi hapa, nimeziingiza Katika sehemu hii hapa, kwa sehemu ya M-Pesa kwa chini kabisa pale kuna sehemu imeandikwa confirmation code. Kuna sehemu pale ukiingiza utaingiza, lakini kwa juu unaweza kuingiza namba yako ya simu ambayo kwa kutokana na system yetu itakuwa imeshakuwekea tayari namba yako ya simu pale. Kwa hiyo utakuwa huna haja ya kuingiza namba ya simu, utaingiza tu zile code ambazo umezipata kutoka kwenye message ya M-Pesa ikiwa umelipa kwa njia ya M-Pesa. Lakini katika Tigo Pesa utaweza kuchukua namba ya muamala ambayo inapatikana mbele ya neno muamala kutoka kwenye message ambayo utakuwa umeweza kuipokea kutoka PesaPal. Kwa mfano, kwa message yetu hapa inayosema umelipa shilingi 2200 kwa ajili ya PesaPal, namba ya kampuni 220 220, kumbukumbu ya malipo ni PP muamara. Mbele ya neno muamara kuna namba ambazo kwa mfano kwenye message yangu hapa inasomeka 10 12 61 69 12 2. Na wewe kwenye message yako ukishakamilisha malipo kwa kutumia Tigo Pesa kwa kufuata hatua zile zile, utachagua namba 4 lipa bili, utachagua namba 4 weka namba ya kampuni, utaweka 220 220, itakwambia weka namba ya kumbukumbu, utaweka PP, itakwambia weka kiasi, utaweka kiasi kulingana na kifurushi unachotaka kununua. Ukikamilisha kuweka kiasi kulingana na kifurushi unachotaka kununua, itakwambia weka namba ya siri kuthibitisha. Utathibitisha kwa kuweka namba ya siri, na ukishathibitisha kwa kuweka namba ya siri, basi utaweza kupokea message kama hii ambayo itaweza kukuonyesha namba ya muamala. Utanakili namba hizo za muamala kama kawaida, alafu utaenda ile sehemu ya kuweza kudhibitisha ndani ya application yetu, utachagua picha ya Tigo Pesa hapo, kisha utashuka chini utaweka namba za muamala kwenye confirmation code. Ukishakamilisha kuingiza ile namba kwa usahihi kabisa, utabofya neno complete pale chini ikimaanisha kamilisha. Ukishabofya neno complete pale chini utapata ujumbe ufuatao ikiwa umeingiza kwa usahihi kabisa. Itakwambia thank you, your payment is submitted, you will receive a confirmation SMS when transaction complete. Kwa Kiswahili inamaanisha kwamba asante, malipo yake yameshatumwa na utapokea message ya uthibitisho mara muamala utakapokamilika. Muamala ukikamilika utaweza kupokea kutoka PesaPal, itakwambia your payment ya kiasi hicho hapo Simulizi Mix Entertainment has completed, confirmation code ni hizo hapo, kwamba malipo yako kulipa Simulizi Mix Entertainment kwa kiasi hicho hapo yameshakamilika na namba za uthibitisho ni hizo hapo. Utaweza kupokea message kutoka PesaPal, lakini pia utaweza kupokea message kutoka kwenye application yetu, itakwambia hongera, kifurushi chako cha siku 3 Simulizi Mix kimewezeshwa kutumika mpaka tarehe hiyo hapo, kulingana na tarehe ambayo utakuwa umenunua utaongezewa siku 3. Na hata ukirudi ndani ya application yetu, kwa mfano wakati mimi naanza kununua nilikuwa na siku 5, lakini sasa ukiangalia kwenye application yangu nina siku 8 ambazo naweza kupeluzi ndani ya application, naweza kusikiliza simulizi, naweza kudownload na naweza kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ndani ya hizo siku 8 mpaka kifurushi kitakapoisha, ambapo nitahitajika kuongeza kifurushi kingine ili kuweza kuendelea kutumia application hii ya Simulizi Mix. Hatua hizo ndio zinazotumika kununua kifurushi chochote kile. Ukitaka kununua kifurushi cha siku, ukitaka kununua kifurushi cha wiki, kifurushi cha mwezi, basi ni kuangalia tu kiasi gani katika kifurushi cha mwezi kinachohitajika. Ukienda kwenye kifurushi cha mwezi, basi sehemu ya kuweka kiasi utaweza katika kulipia katika M-Pesa au Tigo Pesa utaweka shilingi 8,800 na utaweza kulipa na ukachukua zile namba kama kawaida na ukaja kuziweka katika application yetu kwenye sehemu ya kuthibitisha, basi utaweza kupewa siku 31 ndani ya application ambazo unaweza kuzitumia kuweza kuendelea kusikiliza na kuburudika na simulizi nzuri kutoka Simulizi Mix Entertainment. Kama ukikwama sehemu yoyote, usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari ya simu 0677 062 012, lakini pia kupitia nambari ya simu 0743 41 15 47. Wasiliana nasi ndani ya wakati tutaweza kujibu na kuweza kuelekeza jinsi ya kuweza kujiunga kifurushi au pia kuweza kusaidia kuweza kujiunga kifurushi ndani ya application yetu ya Simulizi Mix.